Yako ni machozi ya uchungu kila siku, hata kama bado hujamjua Jehova Wedi. Kwa kupapasa, endelea kupapasa tu, endelea kupapasa tu, endelea kupapasa tu. Bartimayo alikuwa akifanya namna hii. Aliuliza kwa sababu kinywa chake hakikuwa bubu, aliuliza maneno moja tu, ni nani anapita? Nani anapita? Akaambiwa Yesu. Akauliza tena, nani anapita? Alikuwa anataka kupata assurance ya yule anayepita, ambaye alikuwa akisikia habari zake pamoja na upofu wake, lakini masikio yake alisikia kwa habari ya matendo makuu ya Yesu Kristo. Aliendelea kupapasa, nani anapita? Alipopata assurance, aliendelea kusonga mbele. Haleluya. Alipoendelea kusonga mbele, kelele, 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 usimsumbue mwalimu, usimsumbue mwalimu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, usimsumbue mwalimu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. Alipaza sauti bila kuchoka. Endelea kupaza sauti yako mama, usikate tamaa. Endelea kupaza sauti yako baba, usikate tamaa. Endelea kupaza sauti yako. God is good. Tunamheshimu Mungu, tunamwabudu Mungu aliye hai. God is good all the time. Mungu ni mwema na mwaminifu. Endelea kupaza sauti yako. Haijalishi hali yako ikoje, endelea kupaza sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza kuomba kimya kimya kama Hana, endelea kuomba kimya kimya kama Hana. Kama una uwezo wa kupiga kelele, piga kelele mbele za Mungu, ili mradi maombi yako yatoke ndani ya moyo wako. Sikiliza kelele kwa sikio lako, lakini matendo yako, matendo yako, matendo yako, matendo yako, kelele zinapiga kelele, lakini matendo yako, just go forward. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Lakini huyu hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha. Duka linaendelea kuterereka, hata duka nitafunga, duka limefanya nini? Hawezi kuniangusha. Jehova Wede hawezi kuniangusha. Hata hichi ana maana yake, amekiruhusu hichi ana maana yake. Endelea mbele, endelea kupiga hatua, kelele zitazidi. Mwangalie nyoka wa shaba. Anasema hata waliokuwa wameumwa na nyoka pamoja na maumivu yao, walipomwangalia walipona. Macho yako wewe msalabani peke yake, kuna matokeo makuu. Kuna matokeo makuu. Kuna matokeo makuu sana. Macho yako endelee kuangalia msalabani. Macho yako endelee kuangalia msalabani. Kuwa kama mtu somebody who is crazy. You are crazy. Yes, I'm crazy. Hallelujah. Umepungukiwa? Yes, nimepungukiwa. Lakini bado hatua zangu zinaenda mbele. Hauna akili? Ndio, hasina akili. Lakini hatua zangu zitaendelea kuwa mbele. Kwa matendo yangu mema, wengine watamfuata Mungu nayemfuata tu. Wengine watafuata nyuma yangu. Sitaki kukata tamaa. Jehovah Wade is my God. Jehovah Wade is my Father. I will continue to follow this God. Hallelujah. Usiangalie unachokipitia. Usiangalie unachokipitia. Matokeo yake ni makubwa mno. Kuna wakati baba yetu wa kiroho alisema, akasema kwamba greater challenge, great results. Changamoto inapokuwa kubwa ndio matokeo yanakuwa kubwa. Akasema, akaenda mbele akasema, ukiona machozi yako ni mengi sana ya uchungu, maana yake ni kwamba furaha ni kuu sana kule mbele. Na anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Mke wako anaweza kuambia nakupenda leo, kesho akakuangusha. Mume wako anakuambia kwamba nakupenda leo, kesho anakuangusha. Lakini baba yetu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Matokeo ya imani yako ni makuu mno. Ni makuu mno. Ukiangalia maisha ya babu yetu wa kiroho Nabii TB Joshua, angalia dunia inapomjua Yesu sasa hivi. Angalia kizazi kilichozaliwa chini ya babu yetu wa kiroho Nabii TB Joshua. Tazama namna ambavyo they do great things. Angalia kile kizazi kilichozalishwa chini ya yule baba wa kiroho. Just look at it. Unajua kama uelewi Biblia, wakati wengi sana ni ngumu kuelewa Biblia kwa kuelewa, kwa sababu tuna mambo mengi yanaendelea huku, mambo ya fedha yanaendelea huku, mambo wasiwasi, kesho nitakula nini? Na unafikiria kwa habari ya kesho, unataka kumwamini Mungu, lakini unafikiria kwa habari ya kesho. Unafikiria leo nimekosa nauli ya kuja kanisani, kesho nitakula nini? Mambo hayo they affect a lot of Christians. Akasema mahali baba yetu wa kiroho akasema Mungu anaweza kaprovide vitu vingi kwako leo, kesho akaviondoa.
To check your faith. Anatafuta mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo ndio maisha ya Mkristo. Endelea kukaa kwenye imani yako. Usihangaike madhehebu. Nani anajua madhehebu? Mungu hajui madhehebu. Mungu hajui kama kuna Galilaya, hajui kama kuna Yerusalemu, hajui kama kuna dhehebu lipo Kariakoo. Anajua kitu kimoja tu. He is after your heart only. Kanisa liko ndani yako na mkuu wa kanisa aliyeko ndani yako ni Roho Mtakatifu. Hajui kwa habari ya madhehebu. Put this in your heart. Moyo wako umeelekea nini? Moyo wako unamwamini nani? Huko mahali hapa unasubiria vitu vitokee nyumbani kwako, unasubiria miujiza, unasubiria ushuhuda, ukitoka mwingine ushuhudie tena, ukitoka mwingine ushuhudie tena. Uko hapa unatafuta nini? Mtakeni Mungu. Anasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Done. Check your heart. Kila mtu kuna changamoto ilimleta hapa. Je, bado uko kwenye ile changamoto uliyoshikilia au umeshavuka kiwango cha kufika mahali na kukaa na kutulia ukasema namtafuta Mungu? Kwa sababu ndani ya Yesu Kristo kuna amani, kuna furaha, kuna upendo, kuna magari, kuna majumba. Anahitaji tu mahusiano na moyo wako. Done. Akatufundisha baba yetu wa kiroho, anasema simple, akatupa simple formula. Akasema unatakiwa kufanya, penda anachokipenda Mungu, halafu chukia anachokichukia. Done. Hallelujah. Kwa hiyo tunajua, tunaona kwamba tunampenda Mungu, lakini macho yetu yanaangalia maendeleo yetu yanaonekana kwa damu na macho na damu na nyama. Mbona bado nipo kwenye nyumba ya kupanga? Bado mwanangu hajapata kazi. Mbona bado pale ni watu wachache wanaopigaga simu za huduma na kutaka kuombewa kwamba yani naomba tu maombi ili kwamba nipate kiu ya kusoma neno la Mungu. Kila nikisoma neno la Mungu unasinzia. Ni unaweza kupata wawili ndani ya mwaka mzima. Kila mtu anataka kuombewa, naomba kupona ugonjwa wangu. Kila mtu anataka kuombewa, nina vyeti nimeitwa interview. Kila mtu anataka kuombewa, na mama yangu ni mgonjwa. Kila mtu, ni kweli, kwa sababu hicho ni chakula cha watoto. Lakini Mungu anatafuta mahusiano jamani. Ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, si kwa habari ya kuabudu Yerusalemu wala katika mlima ule. Anasema saa inakuja na sasa ipo ya kwamba waabudu halisi ambao Mungu anawatafuta, wanatamani, wanaonyesha shauku ya kumtafuta Mungu na kuabudu katika roho na kweli. Weka pembeni sina kazi. Weka pembeni watoto wanasumbua. If you have Christ, hawa watoto watakaa sawa sawa. Akijaa ndani yako, huyo mke atakaa sawa sawa. Akijaa ndani yako, huyo mume atakaa sawa sawa. Akijaa ndani yako, watoto watakaa sawa sawa kwenye masomo yao. Weka pembeni. Yesu akafika mahali akamwambia, na chakula ni nini? Na mavazi ya nini kuyahangaikia? What is the reason behind you following Jehovah word? Faith ni kwa habari ya kumwamini Mungu katika ukuu wake, to trust him. Sio kuamini katika vitu anavyokupa kila siku. Just to trust him. Pastor Janet, njoo. Hallelujah. Nimempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Walipotangaza nikasema niko tayari kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaamua kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kwa Kristo anatakiwa kutangulia. Anatakiwa kutangulia, tembea. Mimi nafuata. Nimemshika Kristo namna hii. Anatakiwa kutangulia, mimi namfuata namna hii. Haya ndio mahusiano. Haleluya. Haya ndio mahusiano. Haya ndio mahusiano. Natakiwa nimwangalie tu Kristo. Natakiwa nimwangalie tu Kristo namna hii. Nimemshika Kristo, simwachii Kristo. Kelele zinazidi, lakini nimemshika Kristo. Kelele zinazidi na yeye amenyamaza kimya, aone kwamba huyu ananifuata kweli. Kelele zinazidi, bado nimemshika Kristo. Ndio yule mwanamke akapiga kelele, akasema mwanangu anataka kufa. Wanasema usimsumbue mwalimu. Anasema sikubali. Mwanangu anataka kufa. Mwanangu anataka kufa. Anaambiwa kwamba asiwezi kuchukua chakula cha watoto na kukutupia wewe mbwa. Hapana, naweza, niko tayari kula makombo. Hata watoto wanabakisha chakula, Kelele haziwezi kurudisha nyuma. Bado nimemshikilia Kristo namna hii. Na nitafika anapotaka nifike. Sitafika nilipotaka mimi nifike. Nitafika anapotaka nifike. Kama shauku yangu mwanzoni ilikuwa ni kuelekea kwenye spika, lakini huyu anaendelea, anaelekea huku, niko tayari kumfuata. Nilikuwa nataka kuwa mkulima, nataka kuwa mkurugenzi, lakini anakuambia mwanangu, wewe kazi yako utashona tu nguo za watoto wa yatima, utashona nguo za wajane. Niko tayari kuelekea huku. Na ufahamu wangu unaona hakuna future, lakini kwa sababu nimeambiwa kumshikilia watu, sikati tamaa pamoja na kelele. Akisema mwanangu, wewe kazi yako nimekupa hii kazi, kazi yako utahudumia huduma tu. Yeyote anayekuja na mleta kwako, utawezesha zile huduma za operate. Utaendelea kukaa hapo, nipo tayari kumfuata. I don't know my life. He knows my life. He knows my destination. Hallelujah. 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 Lakini wengi wetu tunatembea na Kristo, tumemkubali. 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 Ikifika mahali sasa nataka kazi, tuko namna hii. Ametulia. Ametulia, anaangalia kweli kije nitaendelea nitamhusisha mambo yangu. Nimemfuata Yesu, lakini kwa habari ya kumhusisha mambo yangu najua Yesu atanichelewesha. Kwa natafuta kazi ama naenda kufanya kitu fulani simuhusishi. Kuna sauti ya upole inaniambia, hata ninongoneza tu hawezi kuniacha hivi hivi. Atakwambia my daughter Neema, huko unakokwenda sipo kabisa. Lakini kwa sababu kuna kelele za watu, anakuambia huu mradi alifanya fulani akafanikiwa, akafanya akafanikiwa. Hebu angalia mabilionea wote dunia nzima walianza na hii kazi. Hebu angalia kuna kelele zinakuambia, kelele zinakuwa nyingi za adui, kelele kelele kelele. Ukitulia anakuambia my daughter Neema, what you want to do is not my plan. Bwana Yesu asifiwe. Kelele zikizidi, namwacha Kristo, naanza safari yangu nyingine. Alitaka tuelekee kule, naelekea huko. Obviously, nikifika kwenye kizingiti, hakuna kuondoa hichi kizingiti nipite. Ni kizingiti kimesimama pale. I will cry there. Nothing will move. Nothing will move. Kwa sababu nilimkubali Kristo, lakini sikumuhusisha kwenye mambo yangu. Wakati mwingi tunapokuwa sasa tunaanguka, ndio tunakumbuka, he, tulimwacha Yesu, narudi kanisani. Daddy naomba unisaidie. Daddy naomba unisaidie. Daddy naomba unisaidie. Unaanza na Kristo. Umepoteza miaka 10, umepoteza miaka 5, umeenda huku na huku umehangaika. Badala yake sasa ukiambiwa rudi kwa Yesu, anaanza upya. Lazima utaanza upya tu. Hold your faith. He's a good friend. Anajua mwisho wako. Anajua kila sababu ya unachokipitia. Hold your faith. No matter what happens, hold your faith. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba kuna mmoja ameinuliwa imani yake leo in the mighty name of Jesus. Hold your faith. Involve him in your matters. Anatakiwa mtu wa kwanza wa kumshirikisha ni huyu. Baba, nifanye hivi? No. Yes. Daudi anauliza kwa Mungu, je, tukienda tutawapata maadui? Anaambiwa nenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakifika hapa, je, tutashinda vita? Anaambiwa tutashinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda, nenda. Na alama zao mpaka sasa zimekuwa ni rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa watu wa kuaminika. Ndio tunajifunza sasa kupitia kwao. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. So unapompokea, involve him in your matters. Involve him in your matters. Inapokuja aibu kwenye nyumba yako, imetokea aibu namna hii, mwambie Jehovah Word, this is the shame. Kuna aibu imetokea nyumbani kwangu. I bring it to you. Na ileta aibu mikononi mwako. Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani. Kuna matokeo makuu kuliko kelele unazosikia. Mungu akubariki sana. Hallelujah. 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 He's a greater God. He's a greater God. He's a greater God. He's a living God. He's a faithful God. He's a great God. He's a great God. He is mighty to save. He is mighty to create. He is mighty to create. Kila siku anaumba, kila siku anaumba, kila siku anaumba. As you pray and put your faith there, kila siku anaumba. Kama ni kikombe kinasafishwa ndani yake, kila siku kinakuwa safi, kila siku kinakuwa safi. Kikombe hakiwezi kuwa safi ndani kwa siku moja. Put your Faith, have a consistent faith. Akaambiwa nyie Mafarisayo mnaangalia mnasafisha kikombe kwa nje, lakini ndani yake ni chafu. Lakini na kusafishika kwake ndani ni hatua kwa hatua. You just need to believe ya kwamba unapokaa kwenye imani kila siku kuna mabadiliko yanatokea. Kwa sababu kama unapanda mti halafu ule mti unaota kila siku, sembuse wewe mtoto wa Mungu. Kipo kitu kinatokea kila siku. Haijalishi una fedha, haijalishi nini kinatokea nje, una imani na Mungu unayemwabudu, una uhakika na Mungu uliyembeba, and that is Jehovah Word. Na kwenye maombi yako mtaje Jehovah Word kila siku. God of my father, Prophet Sanga, Jehovah Word, I come unto you. You must be specific to the God. Ndio wale wanasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Sasa tuna Jehovah Word. Naomba sana unapoanza maombi yako, hii ni siri nakupa. Na unapoanza kwa introduction na namna ile, unasikia kabisa mbingu iko karibu. Lazima uwe specific. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, Jehovah Word, yes my daughter. He'll be whispering to you. Hallelujah. Atakunong'oneza, here I am. Here I am. Here I am. Here I am. Ile sauti tu inakutia nguvu ya kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, Jehovah Word, yes my daughter, here I am. Here I am. Here I am. Kuna siku nilisikia sauti baada ya kuomba kwa muda mrefu, mwishoni kabisa nikasikia you are my friend. Nilitaka kulipuka. Unajua sauti ya Roho Mtakatifu huwa inahuisha kitu ndani, hata kama neno ni moja tu, nilisikia kama kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiangalia, kwa kujiangalia mimi sina vigezo, lakini amesema kama mimi ni rafiki yake, maana yake pamoja na dhambi zangu na maovu yangu na makosa yangu na ujinga wangu wote, mimi ni rafiki yake. Haleluya. Akasema nawaita ninyi rafiki, siwaiti tena watumwa. Haleluya. Haleluya. Hata kunong'oneza, you are my friend. You are my friend. Kuna shida kwenye ndoa, anakuambia you are my friend. Una shida upate kazi, anakuambia you are my friend. Una shida, una ugonjwa kwenye mwili wako, you are my friend. Bwana Yesu asifiwe. You are my friend. Sina vigezo, but you are my friend. I will whisper into you, kwa sababu umekuwa specific. The same God anayefanya kazi kwa babako atafanya kazi na kwako. I repeat again, kama uelewi Biblia, hebu mfanye babako akiwa kwa Biblia. I am telling you, you will change. Kwa sababu kwake hakuna ubaguzi. Kwake hakuna ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nani ana furaha? Punga mkono namna hii. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Na usione aibu kuambia watu nyumbani kwako, hata jamaa zako. Yule mwanamke Msamaria hakuona aibu hata kidogo. Alisema hebu twendeni wanawake na ndoo zenu. Wengine walikuwa wakielekea kisimani. Anasema hebu twendeni, msichelewe. Njooni mumwangalie mtu na muone mtu kwa habari alioniambia mambo yangu yote. Yamkini huyu ndiye Kristo. Yamkini huyu ndiye Kristo. Yamkini huyu ndiye Kristo. Yamkini huyu ndiye Kristo. Hallelujah. Come and see Jehovah Word. This is the greater God. Come and see Jehovah Word. This is the greater God. Usione aibu. Hata kama baba atachukua brochure zako, atachana zile brochure, akiona kitabu chako atachana, unamwambia I love you so much. Come and see Jehovah Word. I love you so much. Come and see Jehovah Word. Anasema kwa matendo yenu mema, anasema watajifunza kwa matendo yenu mema, hata bila lile neno. Hawajafika kanisani, lakini watajifunza kwa matendo yako mema mama. Hallelujah. Your faith has big results than the voices disturbing you in your way. Voices. Kuna sauti gani? Changamoto zina sauti. Changamoto zina sauti. Huna watoto, hiyo sauti itakusumbua kila siku. Sauti. Bwana Yesu asifiwe. Huna kazi, sauti kila siku, sauti. Hold on to your faith in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.